Zaburi ya 100. Tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 100. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba sisi, na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho wake. Ingieni malangoni mwake kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na kizazi. Mpendwa katika Bwana, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mambo mawili. Moja, aliyotufanyia mema kwenye maisha yetu. Ametusamehe dhambi, ametupa chakula, ametupa maji, ametuponya magonjwa. Tunamshukuru Mungu. Tunakuja kumsifu Mungu kwa sababu ya uaminifu wake. Kama Mungu alikuwa sio mwaminifu, tungesema pepo toka, asingetoka. Kama Mungu alikuwa sio mwaminifu, tungesema leo magonjwa pona, yasingepona. Kama Mungu alikuwa sio mwaminifu, tungesema leo tunaamka asubuhi tunakuja kanisani, tukishangaa giza linatokea, vita vinatokea. Lakini Mungu ni mwaminifu. Akisema nitafanya, atafanya nini? Atafanya. Leo kama Mungu asingekuwa mwaminifu, tusingekuwa katika jengo hili, tungekuwa tunahangaika bado. Leo kama Mungu asingekuwa mwaminifu, tusingepata pesa za kufanya chochote. Lakini Mungu ni mwaminifu. La pili, tunamshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Mungu pekee ndiye mwema. Ngoja nikwambie, mwanadamu mwingine atakufanyia wema kwa sababu anajua utamfanyia. Watu wanakuja kwenye misiba kwa sababu utaenda kwenye misiba yao. Watu wanakwenda kwenye kulia kwa sababu wanajua na wewe utawafanyia. Watu wanakusaidia wakijua utarudishia. Lakini Mungu, whether umeshukuru hujashukuru, bado ni mwema na atazidi kuwa mwema. Jambo la mwisho, tunamshukuru Mungu kwa sababu fadhili zake, fadhili za dumu milele hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumekuja asubuhi ya leo, moja, kumsifu Mungu. Kumsifu kwa nini? Kwa sababu yeye ni muaminifu, fadhili zake ni za milele na ni mwema. Mbili, tumekuja kumshukuru Mungu kwa sababu ya uponyaji, uzima, afya na mambo mengi ambayo anayafanya. Kwa twende mbele zake kwa shukrani. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Wewe ni mwema, wewe ni mkuu, unanipenda kwa namna tofauti, hata ukamtoa Yesu, kwa sababu Mungu una upendo wa ajabu na maisha yangu, upendo usiokuwa na fitina, upendo usiokuwa na ila, upendo wa agape. Baba, nainua mikono yangu, inua mikono yako tafadhali. Ninakupa sifa, ninakushukuru. Umeniumba, umenipa macho, umenipa miguu, umenipa masikio. Nakupa shukrani. Asante kwa afya yangu, asante kwa uzima, asante kwa akili, asante kwa mahali hapa pa kuabudu, asante kutupa rehema nyingi, asante kutupa neema nyingi. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu. Nasema asante kwa Mungu wangu. Hebu nyosha mikono yako mwabudu Bwana. Nasema asante kwa wema